Sipo kama nilivyokuwa haimaanishi niko tofauti. Kiroki mwili kiakili mashairi na hii sauti. Mimi cheni msishupavu mwenye verse dim. Asiwe genic na ile chicken life left in him. Sister Duki biwa moyo silie mfanya wa official. Kidume atulio mwibie jina la mwisho.
Rapper Fid Q ametangaza kuanza mwaka na vitendo zaidi ya maneno, akizungumzia tetesi za kufanya kolabo na wasanii wakubwa Afrika kama vile Sarkodie na wengineo kibao, ambapo amesema kuwa anaanza kukamilisha video ya ngoma ya Bongo Hip Hop kwanza. Fid Q ambaye atakamua katika tamasha la Tigo Kiboko Yao amesema kuwa mashabiki wake wamegoma yeye kutoa rekodi nyingine kabla ya video ya Bongo Hip Hop, kazi ambayo amewataka baraka zao akiwa amejipanga kuianza kufanya kuanzia wiki ijayo.
Mwaka huu ningependelea kuwa mtu wa vitendo zaidi, afu maneno baadaye. Nisingependa kuongea vitu vingi, ningependa tusubirie tu vitendo na vitu kama hivyo, na in the meantime labda tu niwakumbushe watu video ya Bongo Hip Hop tunatarajia sasa kuianza rasmi wiki ijayo. Kwa hiyo baraka zenu na dua zenu ni kitu pekee ambacho tunahitaji, hasa ukizingatia kwamba wananchi wamegoma, hawataki ngoma mpya, wanataka video ya Bongo Hip Hop kwanza, ndio ngoma nyingine zifuatie.
Chajabu jabadilika na upo kwenye mainstream. Bongo hip hop, bongo hip hop.
Nasema mimi na we tangu long long time, kabla yaja hii fame.
kabla hizi pesa, Chajabu jabadilika na upo kwenye mainstream. Bongo hip hop, bongo hip hop.
Sivai tai, sikatai, utamaduni wangu mimi ni kuuliza why. Elimu bongo imekosa plani ya pili, kosa la pili haufundishwi kuwa tajiri.
Star michano kutoka kundi la Weusi Nikki wa Pili amesema kuwa majina ama brands za wasanii wengi hapa nchini tofauti na nje ya nchi huwa hazipati mafanikio na nguvu kubwa ya kulishika soko kutokana na tabia ya wasanii hao kubadilika badilika kila wakati. Nikki amezungumza haya akiwa kama mmoja wa wasanii ambao amefanikiwa kutengeneza jina na kuliongeza kibiashara pembeni ya kazi za muziki, na kusema kuwa kuna umuhimu wa wasanii kujitengenezea jina ambao watalisimamia na kulishika kibiashara, ambapo baadaye wanaweza kuweka matawi ya mambo mengine ndani yake.
Tatizo wasanii wanahamahama sana. Unakuta kila mtu anatoa t-shirt kwenye kila nyimbo. Kutoa nyimbo hii unatoa labda Sitaki Kazi, kesho unatoa Aitimi. Brand inashindwa kuwa strong, watu wanashindwa kuwa kurelate nao. Lazima uchague brand yako moja alafu uipromote ijulikane. Sasa leo unakuwa na hivi na hivi, unakuwa unashindwa kuwa na love nani na legacy yako. Kwa hiyo ni vizuri kwa msanii atengeneze brand yake moja afu aiuze. Alafu ndani ya hiyo brand unaweza kuwa inakuwa una diversify kofia, t-shirt na nini. Hiyo nembo unaweza ukaichora hivi ukaifanya hivi, lakini inakuwa ni brand moja. Ilikuwa ukiwa unatoa t-shirt hii ya wimbo huu, unatoa wimbo huu, brand haikui tu hivyo.
Mrembo na star wa televisheni Kenya Moore amemshambulia mwigizaji Lupita Nyong'o kwa tuhuma za mwigizaji huyu kujiona star zaidi na kugoma kupiga naye picha katika zulia jekundu katika tuzo za Golden Globe. Moore amesema kuwa Lupita ameanza kuringa baada ya mafanikio ya filamu mbili tu, wakati yeye alikuwa akijaribu kikawaida tu kuonyesha upendo wa kishabiki kwake. Kupitia tweet ambazo tayari amekushaziondoa mtandaoni, Kenya Moore ameonekana kushambuliwa na mashabiki wengi walioudhiwa na kauli yake hii dhidi ya mwigizaji kipenzi cha wengi Lupita Nyong'o. Kenya Moore ni picha au ni wivu tu wa maendeleo? Chezea Lupita, hakuna kupiga picha mpaka mwaka uishe.
Usinifanye kama pipi ya kijiti wewe, usinifanye kama pipi. Oh. Yo, it's your girl Menina La Diva. Menina, yo, keep on watching E-Newz ndani ya EastAfricaTV. I love you guys. Hala.
Burudani ni sehemu ya maisha kila siku. It's me Dominic Nyalifa nawakilisha pisha njia na pita mvrum. Alright, katika alafa vyetu kuna brother hapa yupo dukani kabisa hapa, bidhaa kibao mwaka huu ni wako au sio? It's me Pius Justice Muliria from Mwanza. Mahala goes to my family, Muriria's family from Kibondo Kigoma, my co-workers from Kwimba Mwanza, McTrida aka Kidot from Bugalika Mwanza. Wish you all the best in this year 2015. Okay man, bless you brother. Brother mwingine anasema ni Onesmo Mleru wa 130 wa Njombe, wala kwa Joseph Godwin Jr na wanafunzi wote wa Mwika High School. Hapana chezea Nyalifa, hala. Hapana chezea kweli kweli, yani ni noma, utadeki bahari tu.
Kuna brother mwingine amechill na E-Newz, au sio? What's up bro? Ni Evans Mhelela wa Njombe. Hi kwa my sister Dora. Hala five, thank you my brother Evans, wasalimia sana huko Njombe. Mko juu sana chezea. It's me Dominic Nyalifa nawakilisha EATV baby. Z, mimi nazima tu Z Z.
Kama kawaida unaangalia East Africa Television E-Newz with Dominic Nyalifa, Mudi Dizo hapa.
Babu Edi hapa.
Usisahau Lobby One, bonge la bwana, nita bonge la bwana pamoja na wadau wote wa Soft Town, yani na hapa wadau wote wa Nyumbu Secondary School pamoja na Yona the Dancer. Tunaangalia East Africa Television E-Newz na Dominic Nyalifa. Dominic Nyalifa ndo baada mjini.
Hala.